Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza katika siku hii ya leo. Mungu akubariki sana kwa kupata muda na kuchukua nafasi ya kutega sikio lako kwa Yesu Kristo. Ninalo neno ama ujumbe ambao Bwana Yesu ameuachilia kwetu. Nimepewa neema machoni pa Bwana Yesu kuzijua mbinu za shetani anazozitumia kumiliki madhabahu, kumiliki kanisa. Hivyo Mungu amenijalia na kunifunulia ishara mbalimbali ambazo zinatambulisha madhabahu hii iko chini ya miliki ya shetani, iko chini ya utawala na utendaji kazi wa kishetani. Mungu akubariki sana. Naomba tukamshukuru Mungu pamoja, kisha tukapate kujifunza hizi ishara ama mbinu anazozitumia shetani kuimiliki madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakurudishia heshima zote na utukufu wote na nguvu milele, kwa kuwa peke yako ni Bwana, tena ni Mungu mkuu, Mungu wa uweza na mamlaka, utendaye kazi katika siku zote za maisha yetu. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umenipa neema mimi pamoja na mtumishi huyu ambaye ananisikiliza, ambaye anajiandaa kwa ajili ya kukulaki wewe Bwana, kujifunza na kupata kujua juu ya ishara ama mbinu zile ambazo Bwana ulinifunulia kuzitambua madhabahu ambayo tayari ziko chini ya miliki na utawala wa shetani, ziko chini ya uangalizi wa shetani, namna ambavyo ameiondoa nguvu na kukalia kiti na kuketi katika kiti katikati ya madhabahu. E Bwana Yesu Kristo, mfumbue macho yake mtumishi wako huyu ambaye ananisikiliza, na masikio yake ya rohoni yakapate kusikia hiki ambacho Bwana umekiachilia kwa ajili ya ukombozi na ustawi wa kanisa lako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Leo ninao ujumbe unaosema ishara zinazotambulisha madhabahu za kishetani. Ishara zinazotambulisha madhabahu za kishetani. Kwa jinsi ya macho ya kibinadamu si rahisi sana kujua hii madhabahu imekwisha kuwa chini ya miliki na utawala wa shetani. Ni mpaka ujaliwe, ni mpaka ufunuliwe kwa macho ya rohoni, ni mpaka utiwe ufahamu wa kimungu, upewe maarifa na ufahamu wa kimungu. Na ndio maana tunaona Yesu anazungumza na wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 10, anasema, Biblia inasema, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Hivyo ninapenda nizungumze na wewe mtumishi wa Mungu kwamba nami kwa neema na rehema za Mungu ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuzijua siri nyingi za ufalme wa mbinguni, yaani ufalme wa Mungu aliye hai. Pia nimepewa kuzijua mbinu mbalimbali za shetani alizozitumia kumiliki madhabahu za Mungu, kuchukua nafasi katika madhabahu za Mungu, ama kumiliki madhabahu, kumiliki maisha ya utumishi wa Mungu. Yaani shetani mkakati wake katika siku hizi za mwisho sio kuwazuia watu wasiende kanisani, sio kuwazuia watu wasiabudu. Agenda yake ni watu waabudu lakini pasipo faida, lakini watu waabudu wasichokijue, watu waabudu wasichokijua na waabudu bure. Ndiyo ajenda ya shetani katika siku hizi za mwisho. Kwa amefanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba anaondoa nguvu ya Mungu ndani ya madhabahu, ama utendaji kazi wa Roho wa Mungu, uwepo wa Mungu katika madhabahu, na agenda yake ni katika kila madhabahu duniani. Na ndio maana Bwana ametusaidia, ametia ufahamu na maarifa kwetu, na macho yetu yamefumbuliwa ili tupate kuzijua hizo mbinu na kujua ishara za madhabahu ambazo zimekwisha kuwa chini ya miliki ya shetani.
Na ninayo maneno machache haya hapa ambayo Bwana Yesu aliachilia ndani yangu na mbinu kadhaa ambazo Bwana Yesu aliachilia ndani yangu ili mimi na wewe tupate kuzijua na tuchukue tahadhari za kujiepusha, ili tusije tukawa tunaabudu bure, tusije tukawa tunamcha Mungu pasipo faida, tusije tukawa tunamtumikia Mungu mwisho wa siku tukakataliwa pasipo kujua kwamba tulikuwa tunatumika chini ya utawala, chini ya miliki ya Shetani. Kwa hiyo zifuatazo ni ishara hizi, ni ishara zinazokuwezesha wewe kutambua kuwa hii ni madhabahu ya Shetani. Yaani haijalishi Mungu alianza na hiyo madhabahu, walianza na Mungu, lakini kadiri wanavyompa Shetani taratibu taratibu nafasi, anaendelea kumiliki na anaendelea kuchukua nafasi ya kuitawala hiyo madhabahu. Kwa hiyo chochote Shetani akiimiliki madhabahu, chochote kinachokuwa kinaendelea katika ile madhabahu hakiwi na faida katika ufalme wa Mungu, yaani kinakuwa kwa faida ya Shetani mwenyewe. Kwa hiyo watu hawawezi kukamilishwa katika wokovu, hawawezi kukamilishwa katika utakatifu. Kwa hiyo watakuwa wakifanya ibada bure, wakimwabudu Mungu bure, wakimtumikia Mungu bure pasipo faida yoyote. Na ndiyo Biblia inasema mwisho wa siku watakataliwa, watakataliwa na mbingu kwa sababu ya vitu kadha kadha ambavyo vilikuwa vinatendeka katikati ya maisha yao, na ni kwa sababu Shetani amemiliki maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara ya kwanza ya kuitambua madhabahu ambayo tayari imekuwa chini ya miliki ya Shetani ni mahali ambapo neno linahubiriwa na dhambi inahubiriwa, lakini haibainishwi, haitajwi. Kwa hiyo utajikuta yule anayehubiri yeye pia ni muhanga, yuko chini ya miliki ya Shetani, yeye pia ni mtenda dhambi, yeye pia ni amekwisha kufanyika mateka ya Shetani, amekwisha kumilikiwa na Shetani, lakini atahubiri. Kusoma neno la Mungu sio shida, kuhubiri sio tatizo. Na ndio maana Biblia ilitaja watu wasije watahubiri lakini wakakataliwa. Watu watafanya kila kitu kinachodhaniwa ni cha kimungu, lakini mwisho wa siku watakataliwa. Kwa hiyo ili Shetani apate nafasi katika madhabahu yoyote ile, ni ile ambayo tayari amekwisha kutega mitego yake na watu hawa wakategeka tayari, wakafanya mapenzi ya Shetani. Kwa hiyo atawatia upofu watu hawa, atawatia kiini macho watu hawa watakaokuwa wanadhani wanamtumikia Mungu, wengine kwa kuhubiri na kufundisha, wengine kwa kutumika kwa namna mbalimbali, lakini wakiwa chini ya miliki ya Shetani, chini ya utawala wa Shetani. Na ndio maana Mungu ameamua kufichua siri hizi, ameamua kutufundisha na kutufunulia siri hizi na mbinu ambazo Shetani amezitumia ili kuzimiliki madhabahu. Kwa ishara mojawapo ni neno la Mungu kuhubiriwa mahali katika madhabahu, lakini pasipo kubainishwa makosa ama dhambi au maovu ambayo yanaendelea ndani ya hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukaona siku za leo wako watu ambao ni wazinzi lakini wanahubiri. Wako watu wamejichanganya na ulimwengu lakini wanahubiri. Lakini watu hawa utasikia wanasema usiipende dunia, utasikia wanasema jiepushe na maovu, lakini hawawezi kubainisha maovu ya namna gani. Wanasema jiepushe na dhambi, usitende dhambi, lakini hawawezi kusema ni dhambi ya aina gani. Kwa hiyo madhabahu yoyote ambayo utakuta injili inahubiriwa, neno la Mungu linafundishwa, lakini watu hawabainishiwi dhambi, hawabainishiwi dhambi. Naposema hawabainishiwi dhambi, maana yake tunapozungumza uzinzi tunamaanisha uzinzi ni kitu gani? Wakati tunapohubiri juu ya uzinzi, uzinzi ni kitu gani? Lazima watu wajue uzinzi ni nini, wajue uzinzi ni kitu gani, kwa sababu wasipojua watafanya uzinzi na wataendelea kuabudu, wataendelea kutumika, na mwisho wa siku Mungu hawezi kukaa mahali penye uzinzi, mahali penye uchafu, mahali penye uchafu wa namna hiyo ya uzinzi. Na ndio maana tunasoma maandiko yanasema uzinzi na uasherati usitajwe kamwe katikati ya wacha Mungu, katikati ya madhabahu. Kwa hiyo utajikuta watu ni wahanga, wako chini ya utendaji kazi wa Shetani, wanatumikishwa kwa dhambi mbalimbali, lakini Wanaendelea kutumika hapo, wamejitumainishia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo dhambi haibainishwi, mfano tunapozungumza uzinzi, uzinzi ni nini? Yeyote ambaye atafanya tendo la ndoa nje na mke wake aliyehalalishwa, mke wake halisi aliyehalalishwa kwa mashahidi wengi na kwa uthibitisho wa wazazi wa pande zote mbili, tayari mtu huyo anafanya uzinzi. Hakuna ndoa ya siri. Wako watu ambao wanawake wasiotambuliwa, wanawaume wasiojulikana, wasiotambuliwa, wengine hata wazazi hawajui, hata ndugu hawajui, hata mkiongozi wa kanisa hajui mwanzo wa hiyo ndoa, mwendelezo wa hiyo ndoa. Hakuna anayejua taarifa halisi za hiyo ndoa, lakini watu wanashiriki tendo la ndoa. Watu hawa watakuwa wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati. Kwa hiyo kama watu hawabainishiwi kwamba uzinzi ni kitu gani, mfano mwingine utajikuta mtu tayari anaishi na mke wa pili na mwingine ameolewa kwa mme wa mwingine, yaani yuko yeye ni mke wa pili katika ndoa, eh? Lakini anaendelea kuabudu, anaendelea kutumika, wakati Biblia imetaja wazi kila mtu na awe na mke wake mwenyewe na mume wake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye umeolewa katika nyumba ya pili, yani umekuwa nyumba ya pili, wewe umeolewa ukamkuta mke mwingine katika hiyo familia kwa huyo mwanaume, wewe ni mzinzi. Na mwanaume yeyote ambaye una wake wawili, wewe ni mzinzi. Kwa hiyo unajikuta watu wanahubiri juu ya uzinzi, lakini hawawezi kubainisha uzinzi ni kitu gani, uzinzi ni nini. Kwa hiyo Shetani anapata nguvu kubwa ya kuketi kwenye madhabahu, mahali ambapo watu wanatenda dhambi bila kujijua, bila kufahamu wako chini ya mateka ya shetani anayewatumikisha kutenda dhambi hizo. Mfano, unahubiri kwa habari ya dunia, watu wajitenge na dunia, lakini lazima ujue dunia ni kitu gani, dunia ni nini. Biblia inataja wazi, mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu akumo ndani yake. Kama mtumishi wa Mungu, lazima uwafundishe watu, uwape kujua kuipenda dunia ni kwa namna gani na dunia ni ya namna gani. Kwa hiyo bila kujua hayo, utajikuta watu wako duniani, mambo ya kidunia yameingia katika madhabahu, yanatendeka ndani ya madhabahu, lakini watu hawa wanaendelea kuhubiriwa neno, wanaendelea kufundishwa na kutumainishwa uzima wa milele, jambo ambalo kamwe aliwezi kutokea kwao. Hapawezi kuwa na tumaini la uzima wa milele mahali ambapo dunia imeingia kanisani, mitindo ya kidunia imeingia kanisani, watu wanacheza kidunia, wanakatika, wanacheza viduku, wanatikisa viuno mahali pa madhabahu, mahali patakatifu, mahali ambapo Mungu anahitaji aheshimiwe, anahitaji aabudiwe katika usafi na utakatifu wa moyo. Kwa hiyo kama mahali hapo ambapo watakuwa wataendelea tu kuhubiriana, wataendelea kufundishana habari za neno, lakini bila kubainisha kwamba dunia ni kitu gani, mahali hapo tayari shetani anapata nafasi ya kuketi, kwa sababu ikiwa wataendelea, kwa mfano, wataendelea kucheza staili za kidunia zilizo machukizo mbele za Bwana, zilizochukizwa mbele za Mungu aliye hai, kwa zinampa ibilisi nafasi, kwa sababu Mungu hakai katika uchafu, katika uharibifu. Kwa hiyo kadiri wanavyoendelea kucheza mitindo ya kidunia na kukata viuno ndani ya madhabahu, shetani anatawala na Mungu anaondoka mahali hapo. Mungu anaondoka, shetani anapata nafasi. Kwa hiyo watacheza na shetani, watahubiriana na shetani, watafanya kila kitu pamoja na shetani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya kuwakamilisha hawa watu haitakuwepo, nguvu ya Roho Mtakatifu haitakuwepo. Mungu hatasema na watu hawa kwa sababu Roho Mtakatifu hatakuwepo mahali hapo. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye anayezungumza na watu, ndiye anayetambua hali halisi ya maisha ya watu, ndiye anayetambua siri zote za maisha ya wanadamu. Kwa hiyo akiwepo ndani ya madhabahu atazungumza na wanadamu, atazungumza hata juu ya mambo ya siri yaliyofanyika, na ndio maana watu watapata hofu ya Mungu na kutengeneza, wataondoka wapate kutubu na kuacha dhambi zao. Lakini kama linahubiriwa neno la Mungu, acheni dhambi, acheni hivi mtabarikiwa na kadhalika, lakini haibainishwi dhambi, mahali hapo Mungu hawezi kuketi.
Mahali hapo Mungu hawezi kuketi, kwa sababu uovu utakaa, na shetani ndiye bwana wa uovu, ndiye chanzo cha uovu, ndiye ambaye alikuja ni mwovu na ndiye anayezalisha uovu. Kwa hiyo uovu utakaa madhabahuni. Kwa hiyo nikutahadharishe wewe mteule, wewe mtumishi wa Mungu ambaye Biblia inasema tokeni katikati yao ukatengwe nao. Ukigundua kuna mahali neno linahubiriwa, habari za ufalme wa Mungu zinasemwa, lakini dhambi haibainishwi. Yaani mpaka wakati huu hujui dhambi ni kitu gani. Watu wanaishi tu ili mradi mradi, dhambi haijajulikana, nahubiriwa tu dhambi. Umnisikilize mtumishi wa Mungu, hata shetani anaweza akaitaja dhambi. Kutaja dhambi sio shida, kusema juu ya dhambi sio tatizo. Hata shetani anaweza mambo hayo. Kwa hiyo mahali pekee ambapo Mungu ataketi ni mahali ambapo watu wanatambua dhambi ni nini. Ninapofanya hivi nakuwa nimefanya nini? Nimefanya dhambi mbele za Mungu. Maana ambapo watu wanasengenyana lakini hawajui, hawaelewi, wanakaa katika fitina na uchafu wa kila namna, hawajui. Kwa hiyo mahali ambapo dhambi haipambanuliwi, haibainishwi kikamilifu, mahali hapo shetani anakuwa na nguvu za kuketi, anakuwa na nguvu za kutenda kazi, anakuwa na nguvu za kumiliki maisha ya watu. Watu wataishi pamoja na shetani, watatumika pamoja na shetani, watajifunza pamoja na shetani, wataomba pamoja na shetani, watafanya kila kitu pamoja na shetani, kwa sababu shetani anaangalia vigezo vinavyoweza kumfanya mtu akaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa akifanikiwa kufanya mitego kinyume na hivyo vigezo, haina shida, mambo mengine atawacha mfanye, atawacha muendelee kuhubiriana, atawacha muendelee kutumika, muendelee kuimba, muendelee kufanya kila kitu mahali hapo kwenye madhabahu, lakini huku akijua ameiondoa nguvu ya Mungu. Na daima inapoondoka nguvu ya Mungu, shetani anaweka nguvu bandia. Utaona watu ndio ni kama vile nguvu ya Mungu ipo, watu wanafunguliwa, mapepo yanarukaruka, wanadondoka watu. Utaona ni kama vile watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha feki. Ni kwa sababu shetani ameachilia nguvu na uvuvio wake wa kishetani. Kwa sababu mahali popote ambapo watu wananena kwa lugha lakini wanaendelea kutenda dhambi, hawawezi kukamilishwa katika ukamilifu. Wanasema Roho Mtakatifu yupo, lakini yako mambo ambayo kibiblia ni machukizo wanayafanya, wanayatenda. Ni hakika kwamba watu hao, nguvu inayotenda kazi katikati yao sio nguvu ya Roho wa Mungu, sio nguvu ya utakatifu, nguvu ya Mungu aliye hai, bali ni nguvu na uvuvio wa shetani unaowatia watu upofu waendelee kujitumainisha, mwisho wa siku wakakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Jihadhari na mahali popote ambapo wanahubiri tu, wanafundisha tu, lakini hawawezi kubainisha dhambi. Lazima dhambi ibainishwe kwa jinsi ya namna ya wazi kabisa, watu wajue, watu wafahamu, ninapofanya hivi ninafanya dhambi, ninapotenda hiki ninatenda dhambi, nikiongea hivi ninamkosea Mungu, nikivaa hivi namkosea Mungu, nikitenda hivi namkosea Mungu, nikicheza hivi namkosea Mungu, nikinyoa hivi namkosea Mungu. Lazima ibainishwe ni mnyoo upi ambao ni dhambi mbele za Mungu, ni aina gani au namna gani ya mvao wa mavazi ni dhambi mbele za Mungu, ni namna gani ya kutenda ni dhambi mbele za Mungu. Lazima watu wabainishwe, wajue hiki na hiki na hiki ni chukizo, ni uovu, ni dhambi mbele za Mungu, wajiepushe na hivyo, lakini sio tu kuhubiriwa neno. Kwa hiyo mahali popote ambapo neno linahubiriwa lakini dhambi haibainishwi, haitajwi na kupambanuliwa kikamilifu, mahali hapo shetani hawezi kuondoka. Mahali hapo shetani hawezi kuondoka, ataketi mahali hapo, kwa sababu siri ndizo zinazomkalisha shetani. Ndio maana neno la kweli ni kama nuru. Yesu anasema watu wale watendao maovu hawawezi kukaa kwenye nuru, hawawezi kuja kwenye nuru, kwa sababu wanaogopa maovu yao yasije yakakemewa. Kwa hiyo nikwambie mtumishi wa Mungu, ishara mojawapo Ya kutambua hii ni madhabahu ya shetani. Ni mahali ambapo neno linahubiriwa tu, linafundishwa tu, lakini haibainishwi dhambi, haubainishwi uovu. Ujue mahali hapo shetani amekwisha kuteka watu, watatumika chini ya miliki na utawala wa shetani. Hakutakuwa na nguvu ya Mungu inayoweza kuwakamilisha watu wakawa na ukamilifu kiasi cha kuwa na tumaini la kumngoja Bwana Yesu Kristo katika siku ya kuja. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Hiyo ni ishara mojawapo, na nitazitaja hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, utazijua ishara zote. Wewe endelea kunifuatilia, wewe endelea kunifuatilia, utazijua ishara zote. Mwisho wa siku macho yako yatafumbuliwa, utamjua shetani, utazijua madhabahu za kishetani na utajiepusha nazo, utakaa mbali nazo, ili usije ukawa miongoni mwa watu wajitumainiao kuona uzima wa mbinguni, uzima wa milele, lakini mwisho wa siku wakakataliwa. Mungu Baba akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa Mchungaji Tumaini Kabuje, niko Biharamulo, Kagera, Tanzania. Mungu akubariki sana. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno hili na ujumbe huu ambao umeutuma kwa watumishi wako wateule hawa ambao Bwana wana bidii, e Mungu, yamkini si katika maarifa, lakini Bwana umeyatuma maarifa yatakayowawezesha kuwa wakamilifu na kuwa na tumaini la kukungoja hata ujapo na kurithi uzima wa milele. Msaidie baba huyu, msaidie mama huyu, kijana huyu na mtumishi huyu ambaye yamkini anatumika lakini kwa upofu pasipo kujua. Muwezeshe Mungu ili utumishi wake uwe na tumaini la kurithi uzima wako wa milele katika jina la Yesu. E Bwana, ufanye moyo wake uwe mwepesi kupokea neno hili, wala usiwe mgumu. E Mungu, akawa ni mtu wa kukataliwa katika siku ya udhihirisho wako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa hata sasa unazungumza na kila mmoja aliyesikia, kwa jina la Yesu Kristo, amen.